No twene tikwi Ilovi. Tio ngate kaneno tibulabule nyane kana twithukisye. Kunenda kwasia sisi ambao tuko hapa siku ya leo tunataka kushukuru serikali sana kwa sababu leo katika kaunti ya Kitui kwa hisani ya serikali ya Dr. William Ruto na Kithure Kindiki, leo tuko na watoto wetu ambao ni NPR ambao wameketi hapa, watu wetu reservist wa serikali watu 314. Na sisi tunashukuru kwa sababu tangu waje tuliona usalama umekuwa afadhali sana. Watu walikuwa wanauawa sana, hiyo ikapungua. Wizi ulikuwa mwingi sana, wizi umepungua. Kulikuwa na shida nyingi, hata watoto wetu kuolewa, kuchukuliwa na kuolewa kwa sababu wao ni mabikira, wanaolewa pale msituni wakiwa na miaka 12, hata hiyo imepungua. Na tunashukuru. Na tunasema hatuwezi kosa kupatia serikali makofi kwa sababu huyu William Ruto akiwa kwa kiti ya deputy president alisema hawa askari waajiriwe mara moja, na tunamshukuru sana. Na ile maombi yenye tunaweza omba tukiwa hapa ni wakae hivyo, wakifikisha miaka 7 wote wachukuliwe kama askari wale wengine, pia wawe wakipata kitu wakuwe permanent. Wananchi, mnataka hivyo? Na mnataka tuambie William Ruto asikie akiwa kule State House, Your Excellency, tunataka ukalishe hawa NPR 314 ambao ulitupatia kwa heshima yako. Tunakuambia asante na tunakuambia waendelee kukaa hapa watusaidie kuchunga hapo katika mpaka. Na wewe na none mukulia musumbi undatwika maundu maingi tiwa nya mwina bata nake kana mwina bata na kamwana kenu kekoka mwina bata no Ruto mwambia mwinenge mbaita musiana tai itatu nake Ruto ni mwisi nake enda chau enda ta musiana ata kamwonie ni tamwile syake tamwile syake syivo nundu maundu alangi ngumutavya nenda ni manye kana ti vamwe na niti kwenda umutavya wo thina ula wivo ni chau. RC kuna shida na bado hiyo shida iko, na hii shida ni kwa sababu unaenda unapata mahali kama vile mheshimiwa ambaye amesema, unapata hakuna chief, hakuna assistant chief, hakuna mzee wa mtaa, lakini mabeberu watu wamekaa hapo kwa msitu na wamefanya hiyo kuwa village. Watoto ambao wako hapo kwa msitu hawaendi shule, hata hujui wanasoma system gani ya masomo. Wale wako huku nje wanasoma CBE, wale wako huko ndani hakuna mtu anajua wanasoma system gani. Sisi kama viongozi ambao tuko hapa siku ya leo tunasema ya kwamba watu ambao ni wakora ambao wako hapo msituni, tunaomba serikali iingilie hapo, itoe wale watu ambao wako hapo ambao wanaendeleza uhalifu huku. Saa zingine huku ng'ombe zinaibiwa, zikifuatiliwa ni hapo tu kwa msitu. Ukienda unapata hapo ndani kuna uhalifu mwingi na mnaujua, mimi sitaki kusema. Tunataka hii Kenya tunapoendelea mbele, rais akisema anataka nchi ambayo inaenda mbele, lazima tuende mbele kwa usalama. Na mimi ningependa kusema ile mahali ambayo iko na shida, moja ni Enyali, Ingo, Musenge, Cheni, kwa Kamari, Itimbethi, Ukasi, Wingemi, Ngune, Imumba na Kona Kaliti. Shida iko hapo. Na shida ile kubwa kabisa, ile kubwa, mabeberu wameenda wakakaa mahali panaitwa Enyali. Na RC nataka kukuomba msijaribu vingine, njia ni ile moja. Watu ambao wako hapo Enyali sio watu ambao wanatakia hii nchi usalama. Watu wale ambao walivunja wakaua watoto wetu Garissa University walitoka hapo. Serikali inajua vizuri watu wale walienda pale Westlands, wakapiga huko, walitresiwa hapo Enyali.